E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa tamthilia yako pendwa kabisa ya Jua Kali? Of course leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025 na tunaendeleza tamthilia yetu kali kabisa ambayo imebeba matukio mazito na yenye kusisimua kinoma ndani ya tamthilia hii kali kabisa ya Jua Kali. Mfululizo wa matukio ndani ya tamthilia hii ndio kimekuwa kitu kipekee ambacho kimekuwa kinavutiwa zaidi ndani ya tamthilia. Mimi nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe, hebu gusa alama ya subscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili uwe kwanza kuzipata update ambazo tunakuwa zinaanguka moja kwa moja kuhusiana na Jua Kali. Leo jana tulishia kwenye ishu ya Ana ambapo alikuwa akimuomba msamaha zaidi Diba huku kwa kile ambacho alikuwa amekifanya siku ya nyuma. Baadhi ya wote kumbuka, juzi aliweza kuja nyumbani akiwa amevaa nguo tofauti kabisa na zile ambazo amekuwa amezivaa wakati anaondoka asubuhi, jambo ambalo lilimfanya Diba kuwa mtu mwenye hasira sana. Sasa jambo hilo liliweza kuzua gumzo sana kwenye tamthilia hiyo, na imekuwa ni moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuleta gumzo na kubeba hisia sana za mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii ya Jua Kali. Hasa jana Diba of course alikuwa amelala kitandani, Zeni Ana akawa mtu ambaye anajilizaliza sana in a way that kama hafahamu kitu ambacho kilikuwa kimetokea before. So Ana alikuwa mtu ambaye anajilalamisha sana akimuomba Diba waweze kusameana na aweze kupata mtoto. Sasa jambo hili limebaki kichwani kwa wafuatiliaji wengi wa tamthilia hii ya Jua Kali. Je, nini ambacho kipo nyuma ya Ana? Je, ni kweli mapenzi yake yako sahihi au kuna kitu ambacho anaenda kukificha ndani yake? Mimi nikukumbushe tu, next video ambayo inafuata basi nakuletea video ya full tamthilia ambayo itakuwa inahusiana Jua Kali kuhusiana na episode ya leo. Bana, nikwambiaje, usiache.